Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello, mambo, uko poa, uko freshi kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Wiki yako mpya umeianza vipi? Alhamdulillah, upande wangu tarehe 23 ya mwezi wa 9 kwangu imeanza vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, baraka kama zote. Na kiukweli sauti yangu kama ambavyo unaisikia iko poa kabisa. Mimi uzima wangu unakuwaga sehemu nyingi sana, lakini uzima wangu mpaka tukaweza kuonana pia au kusikilizana ni uzima upande wa sauti. Kwa hiyo sauti yangu ikiwa poa, alhamdulillah, huwa mara nyingi sana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio ugali wangu. Vipi kwa upande wako wewe, mikono yako, miguu yako, kile kitendea kazi chako kiko poa? Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma atakubariki, siku yako itakuwa vizuri. Karibu tena kwa mara nyingine. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Tukirejea nyuma miaka kadhaa iliyopita, tarehe kama leo alizaliwa mrembo kutoka pale nchini Uganda ambaye kwa sasa hivi makazi yake na maisha yake amewekeza kule Afrika ya Kusini, na kuwa namzungumzia Zarina Hassan, mtoto wa Mzee Hassani na marehemu Bi Halima, ambaye tunamfahamu kama Zari the Boss Lady, mama watano, Mama T, Mama Pinto, Mama Rafaela, Mama George, Mama Prince Nilan, Mama Princess Tiffah. Amezaliwa siku tarehe kama ya leo miaka kadhaa iliyopita. Zari amekuwa ni miongoni mwa wale watu ambao huwa hawapendi kuweka wazi umri sahihi waliofikisha. Tunatambua tu kwamba Zari alizaliwa tarehe kama ya leo tarehe 23 mwezi wa 9, lakini ukirejea upande wa umri waga anakuwaga msiri. Sijui huwa ni kwa nini watu wengi wamekuwa na hii tabia, si kwa Zari peke yake. Asilimia kubwa watu wengi ambao unakuta age imeenda sana waga hawapendagi kuweka umri sahihi ambao wamefikisha, ila wale wadogo ndio ukimuuliza una umri gani, hata kama ana miaka 17 atakwambia ni miaka 20, ni miaka 19, anataka kujikuza. Lakini mtu ambaye ana miaka 22 ukimuuliza atakwambia nina miaka 19 na miaka 20, ili kuweza kujishusha. Lakini Zari upande wake yeye amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa hapendi kuweka wazi umri wake. Inakadiriwa kwamba yupo katika miaka ya 40 na kulingana na utu uzima wake, namna ambavyo anaonekana kwa wengine wanavyosema, lakini pia ukiangalia watoto wake, ana watoto wakubwa kabisa, mtoto wake ameshavuka umri wa miaka 18, lakini pia ukiangalia yeye ndo mkubwa kwao, ana dada yake pia, lakini ni mkubwa miongoni mwa mabinti wakubwa katika familia ya Mzee Hassan na marehemu Bi Halima. Zari ni miongoni mwa mabinti wakubwa ambao wanatazamwa katika familia. Sasa kama ambavyo nafahamu, birthday party huwa zinakuwa zina mambo mengi sana. Mtu anapofikisha umri bwana, kuna mambo mengi sana yanatokea. Zari alianza na pre-party na alisharejea, kama ambavyo nafahamu alikuwa Tanzania, alisharejea pale Pretoria nchini Afrika Kusini, ambapo ndipo ambapo anaishi, na party imeanza ya hatari, party ya kizazi. Tumeanza kuona pre-birthday imeanza kufanyika, amefanya mambo makubwa sana, mazawadi kama yote ametunzwa, amekuwa akishare maboksi mbalimbali, akishare baadhi ya picha katika Insta story yake akiwa na ndugu jamaa na marafiki ambao wameenda kumfanyia ile pre-birthday, na siku leo itafanyika birthday party yenyewe ambayo ameahidi itakuwa ya kizazi sana, itakuwa kali. Na kuna mtu mmoja alicomment kwenye Instagram page yake akamwambia, Mama T, birthday bwana, kana mwaka huu umejipanga? Akasema alhamdulillah tu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ila watu watarajie kuona vitu vikubwa sana ambavyo vitafanyika siku ya leo. Amekuwa akishare vitu mbalimbali, zawadi mbalimbali ambazo ametunzwa. Kuna kama gari fulani hivi amepigia picha ikaonekana kama vile zawadi pia, ingawa yeye hajaweka wazi kwamba ni gari ametunzwa, ila amesema ni miongoni mwa zawadi ambazo ametunzwa. Kwa hiyo congratulations kwake. Unajua birthdays zinakuwa zina mambo mengi, wengine tunamalizaga birthday zetu hata keki hatujanunuliwa. Wewe ukiona mabox karibu 20 yamekuandama, basi ujue ni kipenzi cha watu kweli kweli. Kwa hiyo Zari birthday yake imeanza, lakini kuna baadhi ya picha ambazo watu wameweza kuzizungumzia sana. Nikasema mbali na kuja kumuishi birthday Zari, lakini pia tuzungumzie hizi picha. Siku kadhaa zilizopita hapo nyuma, Hamisa alionekana kupiga picha fulani hivi za kuvutia na za kudatisha zaidi, lakini pia za kutamanisha, kwa sababu zilikuwa ni pozi fulani vitata. Yumo ndani kama kwenye hoteli, amekaa kitandani, piga nguo ili kama taulo lile, sijui tunahitaji bwana we, amevaa pale, amependeza, juu amefunga taulo kichwani lile kuziba nywele, si unajua labda alikuwa anaenda kuoga nini, afu yani amependeza kiasi kikubwa. Sasa ameshika Hamisa, ilikuwa ni tangazo la mafuta fulani ambayo anayatangaza. Sasa Zari ameenda kurejea zile picha, the same pose, the same nguo na hoteli vile vile anakaa hotelini, lakini Zari ameshika kama glasi fulani hivi, sijui ilikuwa ya whisky, ilikuwa ya wine, anajua yeye ilikuwa ya kitu gani, kama ni juice na kitu ambacho alikuwa akitumia.
Pale afu amekaa kama baba amekaa Hamisa. Watu wakasema kwamba ina maana Zari ameanza kuishiwa mpaka role model wake amekuwa Hamisa. Watanzania tuna mambo jamani, wala kitu cha kawaida hichi. Kina Irene wao wamewahi kupiga picha kama hizo, si ndio? Si wa kwanza Hamisa. Kwa nini tukaweze kukompea na Zari? Ni kwa kuwa tu Zari amefanya, sijui kwa nini watu wanawaza hivyo. Lakini mbali na kitu kingine, pia picha ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao na baadhi ya video clips zikimuonyesha Zari katika ile pre-birthday, watu wengine wameweza kusema kwamba ni kama amenenepa sana, wengine wakasema amekuwa na furaha. Kuna video clip mbalimbali ambazo amekuwa akizishare na hata ndugu zake pia wamekuwa wakizishare katika Insta story zao, katika Instagram page zao. Yuko pale anafurahi mwenyewe kama ambavyo unamuona anacheza cheza na kuambia, yani ana vibe kaa lote yani, Amefurahi kabisa, amependeza kiasi kikubwa. Lakini kupitia Instagram page yake asubuhi ya leo ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuandika ujumbe ambao ulisomeka hivi. Wacha nikusogezee ujumbe ambao aliuandika kupitia Instagram page yake. Aliposti picha fulani hivi, aliposti video fulani hivi. Ni video ambayo alitengenezewa na mtu kuhusiana na birthday yake, afa kaandika blessed and grateful to grateful, yes, blessed and grateful to see another year. Akainua mikono kumshukuru Mwenyezi Mungu. I could never pay you back Lord, all I can do I give my thanksgiving, thank you for your grace. Akainua mikono kumshukuru Mwenyezi Mungu, akimshukuru kwa baraka ambazo amekuwa akimpatia. Akasema hawezi kumlipa chochote Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa zaidi anamshukuru na anarejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ambaye ameendelea kumbariki mwaka mwingine kuweza kuona pia ukiwa ni wenye baraka tele, akiwa mzima, mwenye nguvu, mwenye afya, na anamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua jambo la kuona mwaka, tunaambiwa pale ambapo tunakuwa tunatimiza mwaka mwingine tunapunguza umri wa kuishi duniani, lakini pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu amezaliwa tu akafariki dunia, mtoto ambaye hajui baya wala zuri amefariki dunia hapo hapo. Kuna mtu amefikisha tu umri wa miaka 10 amefariki dunia. Kuna mwingine anafikisha umri wa miaka 95, mwingine 100. Ukiangalia kama Mugabe amefikisha umri wa miaka 95 ndo amefariki dunia. Angalia watu wengine miaka 70, miaka mingapi. Kwa hiyo kwa umri ambao hajaweka wazi, lakini kufikisha umri huu akiendelea kuwaona watoto wake na baraka ambazo Mwenyezi Mungu anampatia. Ana watoto watano. Kuna watu Mwenyezi Mungu bado hajawabariki kupata mtoto hata mmoja. Kwa hiyo huwa mara nyingi tunapaswa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu katika baraka ambazo anaendelea kutupatia. Sasa alipoposti vile, watu mbalimbali wamedropisha komenti zao pale kuweza kumuwish birthday. Nimeona Watanzania wengi sana ambao wameweza kumuwish birthday Zari, na kila mtu amekuwa akimwombea heri, happy birthday Mama T, happy birthday Mama T. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu wenye manufaa kwako. Kila mtu amekuwa akidropisha komenti zake. Sisi kama timu Mwendokasi TV tunamtakia pia kila la heri katika umri wake mpya ambao ameuongeza. Tunamuombea baraka tele kwa Mwenyezi Mungu, amjalie katika familia yake, awe mama bora katika familia yake, awe mama bora pia katika malezi ya watoto wake, awe mke bora pia kwa King Bae mume wake ambao alifunga ndoa miezi kadhaa iliyopita, awe ni mtu bora pia katika jamii yake, awe ni mwanajamii bora pia katika watu wote ambao wanamzunguka huko Pretoria, Afrika Kusini. Na kubwa zaidi tunamtakia majukumu mema katika kazi zake ambazo amekuwa akiziendeleza, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifanya makubwa pia, na hata unaona ni mama bora pia. Diamond ameamua kukiri hilo na kusema kwamba Zari ni mama bora kwa watoto wake, no matter what ambavyo vinatokea maisha wametofautiana, lakini ukirejea katika malezi ya watoto ni mama bora pia. Esma Platnumz pia juzi juzi kati hapa aliweza kumpongeza, aliulizwa ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia Mama T, akasema sisi tunamuombea tu kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutulelea watoto wetu katika misingi bora, kwa sababu amekuwa mama bora katika watoto, kwa watoto wake anawafundisha vitu vizuri. Tunamwona T anaingia jikoni, hapiki kusema anapika chakula cha watoto cha watu kula, lakini anamwanzisha. Tunaambiwa jamii bora, mtoto bora au mwenye malezi mazuri ni yule ambaye unaanza kumjenga toka akiwa mdogo. Anajua kukatakata nyanya, anajua kuosha chombo alicholia, anajua akimaliza kula atoe vile vyombo pale mezani. Yule mtu ambaye anamfundisha mtoto wake hivyo ni jambo la kumsifu sana. Kuna watu tunakutana nao huko, mtu ana umri wa miaka 22 hajui kupika hata chai. Awe ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike, haijalishi wewe ni mtoto wa jinsia gani, lakini kupika ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo kuona vile ambavyo Zari amekuwa akiwa treat watoto wake, akiwafundisha vile, ni jambo la kumsifu sana. Sasa birthday itakuwa usiku wa leo, kwa hiyo tutazidi kuletea matukio mbalimbali ambayo yatafanyika mbali na hii pre-birthday ambayo umeiona na ameahidi itakuwa ni ya kizazi sana. Lakini tukirejea kwa upande wa Diamond Platnumz, mpaka dakika hii bado hajamuishi mzazi mwenzake birthday. Familia ya Diamond pia hawajamuishi, lakini pia watu ambao wanamzunguka Diamond Platnumz hawajamuishi. Comment nyingi zimekuja kwamba ni kweli Diamond anaweza kurejea kumuishi birthday Zari tena hali ya kuwa wameshaachana, lakini point ya kuachana hata mwaka jana alimuishi na hali ya kuwa wameshaachana, ila point inakuja mwaka jana hakuwa katika mahusiano, mwaka huu yupo na Tanasha. Atafanya hivyo kama ambavyo alifanya mwaka jana au itakuwaje? Wacha tuone, na endapo atafanya hivyo hatosita kukuletea kile ambacho amekiandika au yale ambayo amemnenea, yale ambayo amemueleza mzazi mwenzake Mama Tiffah. Tukirejea katika Instagram page ya Diamond Platnumz mwaka jana, posti ambayo aliposti kumposti Zari ilikuwa ni posti fulani vya Kishujaa ambayo watu wengi walisifu na kusema kwamba ni wachache sana wenye moyo kama huu. Mmeshaachana na unaweza kumwandikia maneno mazuri sana mwanamke ambaye ameweza kukubariki watoto wawili wazuri, mrembo na handsome kweli kweli. Diamond Platnumz mwaka jana aliposti picha ya Zari alafu akaandika hivi.
Na
Alikuwa akimaanisha kwamba alikuwa akimwish birthday na kusema kwamba siku ya leo special sana kwa mwanamke ambaye mama aliyenijalia mimi kupata watoto wazuri kabisa ambao nawapenda na watoto ambao wana baraka sana katika maisha yangu. Akasema cute and amazing kids ambao umenibariki wana maana kubwa sana katika maisha yangu. No matter what, kwamba mimi ni crazy kiasi gani, kwa sababu Diamond wanasema ni chizi, ana mambo yake mengine. Akasema na matatizo na vitu gani vikubwa ambavyo nimekuwa nikikufanyia na kukera na kuuzi na kufanya nini mpaka umeniona mwanaume asiyefaa, lakini sitoweza kukusemea mabaya popote pale, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umeniletea watoto wazuri, mrembo na handsome kweli kweli ambao nawapenda, na hata iweje kitokee nini hakitokuja kubadilisha thamani yako katika maisha yangu, kwa sababu umekuwa ni mwanamke bora ambaye umenijalia na kunibariki watoto wazuri. Akasema najua hii baraka ulionipa ya watoto wawili ndio sababu imenifanya hutoona na hujaona nimekuzungumzia sehemu yote ile katika interview yangu. Nimezungumzia tu kwamba tulikosana kisa hichi, kilitokea hichi, kilitokea hichi, hutoona nimefanya hivyo. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 23, and remember that waliachana tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018. Hapo katikati ilikuwa imepita miezi 7 baada ya kuachana kwao. Diamond aliandika ujumbe huo mzito kwenda kwa Zari, akamwombea heri, akasema hatoona na wala hajaona amemzungumzia katika interview yote ile, amezungumza maneno makali au mabaya ya kuzungumzia, mbali na Zari yeye ambavyo ameweza kuzungumza katika vyombo vya habari. Kama unakumbuka alienda BBC akasema Diamond amekuwa akimcheat na maex wake, amekuwa akikumbatia na maex wake, amekuwa akifanya vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo alitoa siri za ndani Zari, lakini Diamond akasema yeye hataweza kuthubutu kuzungumza hivyo. Lakini tunarejea mwaka mmoja sasa, Diamond ameshamwaga pia mpunga kwenye kuku wengi, watu wameshakula mchele wa kutosha. Kama unakumbuka tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka 2019 Diamond alifanya interview katika kile kipindi cha Block 89 na alizungumza vitu vingi sana ambavyo watu wanasema kwamba vilikuwa kama vile vya kumdhalilisha Zari, hakupaswa kuvizungumza katika muda ule. Takriban miezi 4 imepita sasa. Tarehe 23 ya mwezi wa 9 ya mwezi wa 5, I mean tarehe 23 ya mwezi wa 5 alizungumza vile vitu. Sasa angalia hiyo caption ambayo aliposti mwaka jana. Tukiangalia hiyo posti ambayo aliposti mwaka jana mwezi wa 9 na tukirejea ni mwaka mmoja umepita, leo bado hatujaona posti yake, lakini alizungumza vitu fulani vizito sana. Akasema kwamba no matter how crazy I am, lakini una thamani kubwa sana katika maisha yangu. Mimi nitakuwa chizi, nitafanya nini, nitakuuzi, ila kitu kirejea umenibless watoto fulani wazuri, rembo, na wapenda sana, ni baraka katika maisha yangu, watoto ambao wanamfanya akili yake inaweza kuzunguka na kuweza kupambana kwamba Tiffah hajapata Pampers, Tiffah hajala, nila na jala. Lakini mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 23 aliandika vile. Tukirejea leo bado hajaandika, unaweza ukasema chochote kile, lakini wacha tuone kitakachotokea.
ila.
Mama yake mkwe mwaka jana alimposti na akamuishi birthday. So mwaka huu kweli anaweza akamuishi na hali ya kuwa Tanasha ameshakuwa ndani, wacha tuone kitakachotokea. Lakini pia wifi yake tunamuita Yuda Esma Platnumz mwaka jana alifanya hivyo, wacha tuone mwaka huu kuna posti yote ambayo anaweza kaidondosha hali ya kuwa Tanasha ni wifi yao yuko ndani, na tunafahamu kwamba Tanasha sasa hivi yupo nyumbani pale, yupo katika malezi. Sasa wacha tuone kitakachotokea, alafu hatosita kukujuza. Endelea kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuletea hapa katika nyanja tofauti tofauti. Lakini mimi nikutakie tu mwanzo mwema wa wiki. Mwenyezi Mungu akajalie wiki yako ikawe yenye heri na baraka. Happy birthday kwa wote ambao mmezaliwa siku kama leo tarehe 23 mwezi wa 9 miaka kadhaa iliyopita. Happy birthday kwa Mama T, binti mwanamke mrembo kutoka pale nchini Uganda ambaye makazi yake ameweka kule Afrika Kusini. Sisi tunakutakia kila la heri Zari. Najua unapita huko katika YouTube channel yetu utaona. Tunakutakia kila la heri na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akazidi kubariki mishe zako, akakujalie mtoto mwingine. Zari alisema anatamani kupata watoto 10. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu katika mahusiano yake mapya alionayo na King Bae mume wake, basi wakajalie kupata watoto 5 waliobakia ili akamilishe ile timu yake ya watoto 10. Hivyo tu. Mimi naitwa Tuma the Golden Voice, nikutakie mwanzo mwema wa week. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.